Hello guys, kwa majina naitwa Mr. Ayubu. Karibu kwenye kipindi cha leo cha Let's Talk Crypto. Okay, hapa nitakwenda kuongelea baadhi ya vitu vya msingi sana kabla haujaingia kwenye biashara ya crypto inabidi uvifahamu kwanza ili kuepusha kupotea kwa pesa yako. So watu wengi wameamini ya kwamba cryptocurrency ni biashara ambayo ni ina ulinzi mkubwa, lakini pia ni biashara ambayo unaweza ukatengeneza pesa nyingi. So sasa ni kwenye ulinzi wa pesa ambazo watu wanaamini wakiwekeza kwenye cryptocurrency inakuwa ni salama zaidi kuliko kuwekeza kwenye kitu kingine. Hii ni kutokana na kwamba cryptocurrency imejengwa juu ya teknolojia ijulikanayo kama blockchain technology, ambayo hiyo blockchain technology sifa yake kubwa ni ulinzi au security. Sasa watu wengi wamekuwa kwenye point hii watu wengi wamekuwa wakielewa vibaya. So unapoongelea mambo ya security kwenye cryptocurrency, unakuwa unaongelea ya kwamba transactions ikisha kuwa recorded kwenye zile blocks, manake inakuwa ni ngumu kuweza kuedit au kuchange zile informations. So inakuwa ni ngumu kuweza kuedit au kudelete au kuchange zile transactions ambazo zinakuwa recorded kwenye zile information. Ukitaka kufanya hivyo, maana yake ni lazima udelete blocks zote ambazo zishakuwa recorded. Sasa hicho kitu ni kigumu sana sana sana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni kitu ambacho hakiwezekani, huwezi kufanya deleting ya zile blocks zote ambazo zilishakwisha kutengenezwa. So sasa watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba kila taarifa ambayo inajengwa kwenye blockchain ni taarifa ambayo ni salama. Ni taarifa ambayo ni salama, na watu wengi wanaamini kwamba wakiwekeza pesa zao hawawezi kupoteza pesa, wakiamini kwamba cryptocurrency ni security, ina security, ina security. Sasa elewa hivi, security inayoongelewa hapa ni security ya kuhusiana na taarifa ambazo zikisha kuwa recorded kwenye hizi block haziwezi kufutwa au kuweza kuwa changed au kuwa deleted. Ndio kitu kinachomaanishwa hapa. So hii haiondoi ya kwamba hakuna taarifa ambazo ni mbaya ambazo haziwezi kujengwa juu ya teknolojia hii ya blockchain technology. So kuna some informations ambazo zinaweza zikawa ni scam projects, zinaweza zikajengwa juu ya hii teknolojia ya blockchain. So licha ya kuwa ni security, kwa maana ya kwamba information zikisha kuwa recorded haziwezi kuwa deleted au tampered au changed, maana yake haiondoi ya kwamba project mbovu au scam project haziwezi kujengwa juu ya teknolojia hii ya blockchain. So ni kitu cha kuelewa sana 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 sana. So nikisema hivi haimaanishi kwamba okay, kumbe kuna kupoteza hela. Kila kwenye kizuri lazima na wajanja wapenyeze vitu vyao, waangalie ni namna gani ambavyo wanaweza katapeli watu. So ni vitu vya kuwa aware au kufahamu. Ni vitu vya kuwa aware au kufahamu. So kuna baadhi ya project watu wanasema okay, imejengwa sio kwenye blockchain technology, okay, tukiwekeza hela zetu hatuwezi kuibiwa. No, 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 no. Kumbuka tu yani namna ambavyo inafanya kazi sana sana ni mambo ya smart contract. Smart contract ni lugha ya kompyuta ambayo ni mtu tu anaweza kaa na kazi yake, anaweza tu aka program kwamba okay, mimi na kazi fulani ambayo ina mtiririko fulani fulani ambao anaona ni mrefu. So anachokifanya, anamtafuta mtu ambaye ni mtaalamu mambo ya kompyuta, Anaingiza ule mtiririko kwenye smart contract au hiyo system. So kama ni system ya kuuziana na kununua, kununua na kuuza, inapunguza ule mlolongo. So ili mtu aweze kupata kitu fulani, unaicondition tu ile smart contract, ukishawekea maelezo, kila kitu kitakuwa kinajioperate pale automatic. So ili mtu aweze kununua, uta condition tu pale labda mtu ili aweze kununua kitu fulani kwenye system yetu, kwenye hivi lazima hawe na kitu fulani hivyo. Ili kitu fulani kitoke inabidi kitu fulani kiingie hivyo. Ndio namna ambavyo smart contract inafanya kazi. So kuna baadhi ya taarifa mbaya au scam project zinaweza zika operate na zikafanya kazi vizuri tu. Kwa haizuii kwamba utapeli hauwezi kuingia huku. Utapeli unaingia kwa sababu ya zile taarifa. Blockchain haiangalii taarifa kama ni sijui ni taarifa ambazo ni nzuri au mbaya. Yenyewe inapokea any informations ambayo itajengwa tu juu yake. Inapokea. Yaani ni sawa sawa na namna ambavyo hizi operating system kama Android, iOS, namna ambavyo zinakuwa zinafanya kazi. So hizo ni operating system au ni teknolojia za msingi ambazo zinakuwepo kwenye simu. Sasa hizi teknolojia za msingi ambazo zinakuwepo kwenye simu, maana yake zenyewe haziwezi kuzuia kwamba zile labda scam platform kuweza kujengwa juu yake. Kwa kuna baadhi ya scam project zinaweza zikajengwa juu yake na zikafanikiwa na watu wakawekeza kule, wakapigwa. Hasa kwenye hizi platform nyingi nyingi ambazo tumeziona zikishuhudia kama Makarinda, mambo ya Pepsi, na zingine zingine ambazo zimeondoka na hela za watu. So ni vitu vya kujua. So kabla hujawekeza kwenye project yoyote, ni lazima uzingatie, vitu vya msingi. So kitu cha kwanza ni lazima uangalie hiyo project inahusiana na nini. Project is like an idea, ni idea fulani ambayo ina lengo la kutatua changamoto fulani kwenye jamii. So ni lazima uangalie hiyo idea inatatua changamoto gani kwenye jamii. So hiyo changamoto ambayo inatatua, hiyo solutions ambayo hiyo idea imekuja nayo kwa ajili ya kutatua changamoto fulani kwenye jamii, inatatuaje hiyo changamoto, lakini pia hiyo changamoto ambayo inatatuliwa au solution yake ni ya muda mrefu au ya muda mfupi. Lakini pia lazima uangalie mambo ya project descriptions yatakuwemo kwenye idea. Lakini pia lazima uangalie mambo ya community engagement, namna watu wanavyo engage kwenye hiyo community kutokana na inavyowavutia na vitu ambavyo ina offer. Naona, lakini pia lazima uangalie token economy, mambo ya tokenomics au token economy. Sasa mambo ya token economy hapa utakuwa unaangalia hizo namna ambavyo hizo coin zinavyokuwa distributed, supply yake, naona, na vitu vingine vingine ambavyo vinahusiana na uchumi wa hiyo coin. So ni vitu vya msingi sana vya kuzingatia kabla haujanunua au hujawekeza kwenye project yoyote ile. Project. Kitu cha kujua ni kwamba coin yoyote ile unayoiona nyuma yake ni project au idea au innovation ambayo ilitolewa na mtu fulani, na baada ya kutolewa watu wakavutiwa nayo. Then baada ya watu kuvutiwa nayo, watu wakavutiwa na kuamua kuwekeza. So namna ambavyo wanafanya ni kufanya ile namna kwamba watu waweze kujiengage kwenye hiyo project. Sasa mfumo ambao wanaona ni bora kwamba jamii inaweza ikahusika kwenye hii project yetu, ndo wanaanzisha hizi tokens au coin ambapo watu watakuwa wananunua na kuuza kwa ajili ya kusupport hiyo project au hiyo idea. So kwenye hiyo namna watu wanaweza wakawa wanatengeneza faida kwa kuzinunua na kuziuza, kuzinunua zikiwa na bei ya chini na kuziuza zikiwa na bei ya juu. Kwa unanunua zikiwa na bei ya chini then unauza kwa bei ya juu. So kifupi ni kwamba real asset, hizi real world asset Asset ambazo tunaziona kila siku kwenye mazingira ya kawaida ndio zinakuwa presented kwenye hii teknolojia ya blockchain na mambo ya cryptocurrency huko. So ukiangalia coin nyingi hizi ni project za watu. Kimfano labda nilikuwa naangalia kimfano hisa za Netflix, kuna kipindi fulani tulishuhudia nani coin ya Squid Game ilianzishwa. Unaona, kwa hizo ni idea fulani hivyo, ni project za watu wameanzisha, then wakaona okay, ni namna gani ambavyo community inaweza ikajihusisha kwenye hii project yetu, ndo wanaamua waanzishe tokens au coin, then wanaiwekea mtaji au liquidity, then wanailaunch. Baada ya kuilaunch watu watakuwa wanaenda wananunua na kuiuza hivyo, just hivyo. So ni lazima uangalie kwamba hii project au coin ina matumizi gani kwenye jamii, eh? Lazima uangalie utility. So kuna macoin tu yanaanzishwa anzishwa huko hayajulikani yanasolve nini, yanatatua nini. So ni lazima uwe aware. Hizo ndo sometimes zinakuwa ni scam project au scam coin. Zina pump na kudump, then baadaye watu wanaondoa mitaji yao. Kuna kitu kinaitwa rug pull. So yani hivyo mtu anaanzisha coin, then baada ya muda fulani akishaona watu wamewekeza wekeza, wale madeveloper au ma project owner wanatoa mitaji kwenye zile coin. So wakitoa mitaji kwenye zile coin, wanapelekea zile coin, baadaye zinapoteza kabisa thamani na kufa. So zikisha kufa, maana kama uliwekeza kwenye hiyo project unaweza yani, maana yake na hela yako inakuwa imepotea hiyo. So siko hapa kukutisha kwamba ukiwekeza utapoteza hela, lakini ni lazima uwe mwangalifu kwenye coin au project ambayo unawekeza. Na ndio maana sisi tuko hapa kukusaidia, kukutafutia zile project ambazo ni nzuri, ambazo ukiwekeza maana yake utanufaika au utatengeneza faida. Tunaangalia zile project ambazo nyuma yake zina idea ambayo ni nzuri, ambazo ukiwekeza kwenye hizo project maana yake project kwanza haziwezi, hizo project maana yake haziwezi kufa. Project ambazo zina idea nzuri, kwa mfano project kama Bitcoin, Ethereum, BNB na nyingine nyingi. Idea beyond it ni idea ambayo inatatua changamoto kwa kipindi cha muda mrefu. Kwa mfano nikiongelea mambo ya Bitcoin, kuanzisha mambo ya P2P electronic payment method. So unaona kabisa hapo wanatatua changamoto kwenye mambo ya kufanya malipo transactions, kumtoa mtu wa katikati, kutengeneza kitu ambacho kitakuwa ni decentralized, kitakuwa very accessible, kitakuwa ni very transparency hivyo, yani kutengeneza system ambayo yani watu wataweza kununua na vitu kama hivyo bila kuwa na any limitations. Ni wewe tu kuwa na internet na kifaa chako, then maisha yanaendelea. So hizo hivyo, kwa unaona idea yake inatatua changamoto kwenye mambo ya kufanya transactions, mambo ya miamala, kumtoa mtu wa katikati, institutions, hivyo, kwa sababu wenyewe kule tulikuwa hamna mambo ya decentralized, kila kitu walikuwa wanaamua wao, key zetu zile walikuwa nazo wao, private key wana control wao, na baadhi ya informations wanaweza wakatutrack, wakatrack transactions na vitu vingi. Kwa watu wakaona that is problem, hebu kwa nini tusiwatoe watu wa katikati, our third party, tutengeneze system ambayo tutakuwa tunatumiana among anonymous, watu tusiojulikana, lakini iwe ni very trusted, ni ya kuaminika, kwa sababu informations ambazo zitakuwa zinatengenezwa mule zitakuwa ni za kweli tu na sio fake informations. Justice na mpaka sasa hivi ina perform vizuri na project yake inaonyesha, maanake hata mbeleni huko tunategemea project ya Bitcoin yani itaendelea tu kukua thamani kutokana na idea beyond it, ina solve problem kwenye jamii, hasa hasa kwenye mambo ya malipo. Kwa hivyo ndo vitu ambavyo nilikuwa nataka leo ni kuelekeze au tuongee. So kwenye kufanikiwa kwenye cryptocurrency hakuna muujiza. Yaani hakuna muujiza, naweza nikasema hivyo. Kwamba tu umeweka then boo, ni wachache sana kukutana na hivyo vitu. Lakini hata hao ni yani hivyo.
Yaani ni wachache sana, ni wachache sana, ni wachache sana. So ni lazima ujifunze, ni lazima uelewe biashara inahusiana na nini, na ndio maana sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa elimu ambayo ni bora, ambayo itakusaidia wewe kuweza kunufaika na kuenjoy keki hii ya cryptocurrency kama fursa mpya kabisa, kama biashara mpya kabisa ambayo mimi na wewe wote tunaweza tukafanya. So kikubwa ni kuamua na kuweka nguvu kidogo tu kwenye kujifunza, then mambo ya lazima yakae vizuri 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 sana. Okay guys, bye.